Halijapata kutokea tangu tupate uhuru, retired generals kuitwa na Mheshimiwa Rais. Tumefurahi sana kwa kweli. Uendeshaji wa serikali ni mzuri sana, unatia moyo. Pale tulipokosea, nadhani sasa ameanza kupanyoosha.
Hii naona ni heshima ya pekee. Nchi yetu chini ya mheshimiwa inakwenda vizuri. Watanzania tuiunge serikali hii kwa sababu inatuelekeza mahali kuzuri.
Si jambo la kuficha, amefanya kazi nzuri na kila mmoja wetu amezungumza hilo. Kwa kweli tunachoona ni kwamba amefanya kazi nzuri na tunamtakia kila la heri ili aweze kuendeleza pale ambapo alipofika mpaka sasa. Na kutokana na hilo, na yeye ndio ametutaka sisi tushirikiane na viongozi wa vyombo vya dola waliopo tuweze kuwasaidia katika kazi ambayo wanaifanya sasa hivi.
Ndugu wananchi wakubaliane na rais kwamba lazima tuchukue maamuzi mengine magumu anayochukua Mheshimiwa Rais ili iweze kutufikisha hapo kwenye uchumi mzuri.
Rais amefanya kazi nzuri sana mpaka hivi sasa, analisukuma ile taifa kwa uzuri wake na uwezo wake wote, na mtu amejitoa mhanga kwa ajili ya Watanzania wote. Sasa mtu anayo alama kumwangalia sana. Tunaomba sana vyombo vya dola vilivyopo wamtunze rais wetu ambaye ndio ni mwavuli wetu mkuu, ndio balozi wetu mkuu. Hakuna mtu mwingine anaweza kuongea na Trump ama marais wengine wote isipokuwa ni huyu.
Wito wake ni wa aina yake ambao hatukuwahi kushuhudia, ndio mara ya kwanza. Wote karibu tumemewa sana kwa wito huu wa leo, na yale aliyotueleza kwa kweli ni yale ambayo tuliokuwa tunafikiria jinsi ya kuiendeleza nchi hii, na hivi sasa kama wengine ni wakereketwa tu, toka mwanzo ameanza shughuli, tuko nyuma yake 100%.